Best upcoming comedian this month.
Nafsi kuna vitu Mungu kama akiendelea kuninyima hela namna hii, naomba Mungu vitu vingine aniepushe navyo. Kama sina hela alafu Mungu anipe mwili wa nini? Unajua ukiwa huna hela alafu una mwili, kuna vitu vinakuwa vinakusaliti, sababu hata kwenda kuishi kwa watu inakuwa kazi. Hivi ushakutana na yule jamaa amekaa kwenye sofa, alivyonyanyuka sofa linachukua kama dakika 1 au dakika 2 kurudi kwenye hali yake, mpaka wenye nyumba anasema na hapo wajala.
Namba mbili.
Nilikuwa nafanya usafi kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Kuna siku nikachelewa shule, nikasema hapa nikajifiche kwa mwalimu mkuu, nijifanye nafanya usafi. Sasa wakati naenda kujificha, kumbe mwalimu mkuu naye anakuja kwake kujificha, anamkimbia waziri wa afya, waziri wa elimu amekuja kukagua majengo. Kwa hiyo kilichotokea tukajikuta wote tumejificha ila tunaonana. Kwa hiyo kama kawaida mwalimu akikukuta kwenye mazingira ambayo haelewi lazima aulize. Anza kuniuliza, "Wewe unatafuta nini hapa saizi muda wa darasani? Nilisema usafi mwisho saa 1. Saa 2 mwende darasani mkasome." Nikalopoka nikasema, "Nisamee mwalimu." Akasema kelele. Sasa nilipogundua kwamba mwalimu yupo serious kwenye swala la kujificha, alipoleta wingi, naendelea kumwomba msamaha, "Mwalimu naomba nisamee." Akasema kelele, kwani huwezi kuongea taratibu, unataka tukamate?
Yesu ni kama alijua wadada wana mambo mengi.
Namba moja.
Hivi unafikiri Yesu angeamua kuchanganya wanafunzi wa kike na wa kiume kungekuwaje? Wadada wana mambo mengi. Yaani ungekuta tu wameshaka pembeni wana discuss. Mwangalie Velo alivyo na sifa. Kila muda yuko na Bwana. Kama anamtaka si aseme.